Wife, nahitaji msaada wako.
Pole sana. Mimi sina cha kukusaidia zaidi ya kuambia pole.
Mambo. Baby, mbona umepoa leo kipenzi? Shida nini? Baby.
Zungumza kilichokuleta.
Sio hivyo baby. Ujue masiala ya kukasirika sio mazuri. Baby.
Je, una shida gani?
Acha utani wa kuchukia basi. Okay. Mimi sijui kichwani kwako leo una mudi gani. Nina surprise yako leo baby.
Nakusikiliza.
Baby, relax. Mbona una panic? Shida nini? Eh? Tuna ugomvi? Yaani hupaswi kuwa hivyo. Kwa furaha nilokuja nayo leo inapaswa uenjoy kama ninavyoenjoy mimi. Hmm? Sawa baby. Soon unaelekea kuitwa baba.
Baby, nakaribia kuitwa daddy.
Yeah.
Mbona kila siku unaniita daddy?
Unaelekea kuitwa dad. So nina mimba yako Kendrick.
Nisikilize kwa umakini. Mimi sina uwezo wa kumpa mimba mwanamke kama wewe.
Unasemaje? We, nisikilize kwa makini. Nigeie masikio yako. Hii mimba ni ya kwako. Mimi sijakuwa na mwanaume mwingine zaidi yako wewe. Kwa hiyo nina asilimia zote hii mimba ni yako. Kama unaikataa sema.
Kipi ambacho ukielewi hapo? Nimekwambia mimi sina uwezo wa kukupa mimba mwanamke kama wewe.
Wewe usinifokee. Kama unaikataa hii mimba, labda uwe na sababu ya kwamba huna uwezo wa kuilea, unahitaji msaada wa kusaidiwa kuilea. Useme. Sio useme huna uwezo. We, sijaona mwingine zaidi ya kwako wewe. Sijui unanielewa? Alafu hili ni sura lako hili. Ukilandisha mwanangu, ole wako uje umfuate, nitakuchinja, nitakukill. Unanielewa sijui? Tena siku utakayokuja kusikia nina mtoto, uhame nchi. Kwa sababu ukija kuja kumuona mwanangu, mizimu ya Usafwani ikiamka, nitakuua.
Wife,
Abe mume wangu,
naona haya matatizo yanaenda kunielemea sasa, kiasi kwamba nakosa hadi msaada.
usitaki kuniambia habari za Nishas.
Neshas, habari za Neshas zote unazitambua na nimeshakuelezea. Sasa tukianza kuchimbua mambo ya nyuma, jinsi nilivyokuwa naishi na Neshas, sidhani kama itakuwa jambo jema. Cha msingi hapa ni kuangalia namna tunavyolisolve tatizo.
Ni kweli, ila mimi naona cha kufanya ni bora tuelekee kule kwa wazazi wake tukawaelezee ukweli.
Kwenda kwa wazazi wake hapana. Wewe unataka mimi nioze jela?
Hapana, hatuwezi tukawaelezea ukweli juu ya tukio. Huenda huyu binti kwao ana mambo ya kimila, na ndio maana anakana kutokea mara kwa mara.
Siwezi kwenda kwao.
Dada niliyepishana naye getini ni nani yako?
Zungumza kilichokuleta.
Okay, nilikumisi sana.
Loveness, mbona unazunguka sana? Kimekuleta nini?
Kendrick, nahisi mjamzito.
Unazungumza nini wewe?
Ndio.
Unazungumza nini? Nisikilize wewe. Naiona hii njia. Naomba uinuke na uondoke. Sitaji kuona kwangu.
Mbona
Husikii nini wewe? Ondoka bana.
nashukuru sana kwa ile ulilonifanyia. Mungu yupo atalipa kwa hili.
Kendrick, tabia unazozifanya hazijanifurahisha. Unawatia mabinti za watu mimba, alafu kisha unashindwa kuwahudumia. Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Kuanzia muda huu na dakika hizi, naomba wale mabinti wahudumiwe. La sivyo, usipotekeleza hili ninalokuambia, basi utanitambua mimi ni nani.